Yeah, welcome back. Mimi ni Patrick Donge na kuja tena siku ya leo kwa ajili ya kipengele namba 2 ambacho ni neutral position. Neutral position ni kitu rahisi sana lakini ni cha muhimu sana kwenye conducting na itakufanya conducting yako ionekane ni professional, ionekane ni nzuri sana mbele ya magrupu yote ambayo una conduct. Karibu matters. Kwa nini neutral position ni ya muhimu kwenye conducting? Neutral position ni nini? Neutral position ni pale mikono yako inapokuwa sehemu ambayo hupati tension yoyote ya misuli. Husikii maumivu ya misuli labda kwa sababu ya mkono umejikaza sana huko, lakini mikono yako inakuwa sehemu ambayo unaweza kutolea ishara na kila mtu akakuona. Hauinui juu sana au haiko chini. Kwa hiyo mara nyingi inakuwa ni hapa katikati ya kifua, inakuwa karibu na kifua hapa. So nitakuonyesha namna ya kuipata neutral position. Kwanza lazima uwe umekumbuka kile kipengele cha proper posture, lakini hakikisha uko wima na unatazama mbele. Hakikisha unanyanyua mikono yako unaisogeza eneo la kifua, sehemu ambapo unadhani nikitoa ishara hapa kila mmoja anaweza kaona na hata struggle kuitafuta mikono yangu. Na neutral position inakusaidia kuwa na control ya kwaya yako nayo vizuri, na uwe na yenyewe itarespond vizuri kwa zile ishara, zitakuwa clear, utaweza kuziona vizuri ishara.
Control
Hiyo ndio neutral position. Namna nzuri ya kufanya, hakikisha uko kwenye proper posture kwanza, kama nilivyozungumza kwenye kipengele cha kwanza. Umeipata proper posture yako, alafu sasa pale ndo unanyanyua mikono yako vizuri taratibu, unaisogeza eneo la kifua. Vidole vyako vinatakiwa viwe angalau viko curved kama hivi. Usivinyooshe kama hivi kwa sababu tayari utakuwa umeanza kutoa ishara, lakini unavikunja kidogo kwa sababu sasa utakuwa unazungumza na wao kupitia ili eneo. Hapo ndio unakuwa kwenye neutral position na uko tayari kwa ajili ya kuconduct. Sawa, so tunakuja kwenye kipengele cha the common mistakes ambazo unatakiwa kuziavoid wakati uko una deal na neutral position. Cha kwanza kabisa, hakikisha mikono yako haiko chini sana. Ikiwa chini sana, maana yake inaonekana wewe hauna mawasiliano mazuri na group yako. Lakini pia kitu cha kosa la pili, hakikisha mikono yako haiko juu sana kwa sababu itaonekana vibaya. Lakini pia kosa la tatu ambalo unatakiwa kuavoid ni kuwa na vidole ambavyo viko vimekakamaa. Hii inakufanya uonekane kama robot. Lazima vidole vyako viwe flexible. Yaani vidole vyako viwe flexible, usikaze vidole. Na kosa lingine pia ni hizi joints zako zikawa labda ziko zimelegea namna hii, maana yake inakuonyesha wewe ni dhaifu. Yaani mbele yao unakuwa dhaifu, wakati wewe ndio unatakiwa uwe superior kwa sababu una control. Kwa hiyo avoid makosa haya kwa sababu yatakufanya usiwe na mawasiliano mazuri na watu wako, na pia uta affect hata performance ya group yako. Yeah, so nakukumbusha kabla sijakutuma kwenda kuconduct, lazima ufanye mazoezi. Kumbuka kufanya mazoezi mbele ya kioo chako na kukumbusha vitu ambavyo tumejifunza. Hakikisha kwenye neutral position yako, hakikisha mikono yako imenyanyuka mpaka eneo la kifua, lakini ikunje kidogo, vidole vyako vionekane angalau uko flexible. Hakikisha mabega yako yako flexible na uko tayari kwa ajili ya kuconduct, na hii utaifanya wakati wowote kila unapokuwa mbele ya group yako. Itakusaidia ufanye conducting nzuri ambayo itampendeza kila mtu. Hakikisha unafanya mazoezi kabla ya kwenda kuconduct. Karibu tena, mimi naitwa Patrick Donge, endelea kusubscribe. Mimi nipo kila siku, tutakutana kwenye session inayofuata.